Kotini kesi inaendaje?
Kesi bado inaendelea tu.
Na mna kesi na akina nani?
Na kesi na gava.
Direct.
Direct tu, bro. Complainer ni gava tu.
So sana sana when it comes to firearms zinafanyiwangwa vitu zinaitwa forensics na zinafanyiwa like sana sana na dusting and everything ijulikane ama ishaifanya scene mahali.
Inafanyika mambo na dusting and whatever, Yeah.
So in your case, were you also going through the same process?
Nilikuwa napitia. Kwanza hata hiyo ndio iliniumiza sana, ikaniweka nikae hapo rumande muda mrefu.
Hiyo ya forensic?
Hii ya forensic hiyo.
Kwani kulikuwa kunaendaje?
Kulikuwa na jamaa fulani hapo ambaye ni the officer ambaye anadili na hiyo forensic. Ona, tunamuita ballistic expert. Alikuwa anaitwa Mwandawiro Mudindi. Huyu jamaa alikuwa anatoka Nairobi. So ilikuwa mention ikifika siku ya hearing, imefika time yake, unapata huyu msee hajatokea. So ukienda kotini pale unasikia prosecutor amesimama anasema, "Oh, Your Honor, nilikuwa naomba huyu Dishon Mdanya utampatia siku 14 za mention, alafu mpatie muda pia wa hearing, kwa sababu the ballistic expert ambaye ni Bwana Mwandawiro Mudindi hajaweza kutokea kwa siku ya leo. Kisa na maana, yaona huyu afisa ako katika mji wa Nakuru kwa kesi nyingine kama hii,
Ai, ai.
kesi sawia na hii." So yani hapo tu jaji yene kuandika, unasomewa, wewe unarudi.
Na ulipigwa hizo ma forward zinaitangwa aje? Kuna kajina fulani.
Hizo Ma mention ama hizo ma hearing.
Hizo ma hearings ulipigwa for how long? Kuna kajina fulani uko utumiwa sana hiyo ya kupigwa sijui nini.
Yani
Ulikaa remand for how long?
Rumande nimechapa nimechapa chapa kaa tu miaka 3 hivi.
Before nini imefungwa?
Miaka nimeingiza tu, nimekuwa nimeingiza miaka 3.